Serikali imesema kuwa imejitolea kuendelea kufanya marekebisho katika huduma ya taifa ya polisi, na Rais William Ruto amesema kuwa marekebisho haya yataongeza ari na uwezo wao kulinda maisha ya Wakenya. Aidha, amesema kuwa juhudi hizo zitawasaidia polisi kabiliana na wavamizi. Rais alisema hayo wakati wa ufunguzi rasmi wa hospitali ya polisi wa mpakani yenye vitanda 130 maalum vya kiwango cha level 4 huko Kanyonyo katika kaunti ya Kitui.
The government fully recognizes the National Police Service as a critical institution that is indispensable to peace, security, law and order, which in turn are necessary conditions for all human endeavor, including the pursuit of sustainable development and shared prosperity. For this reason, the government recognizes that for the police service to live up to its constitutional mandate, it must be adequately facilitated through sufficient resources and other forms of support. This support entails recognizing that the National Police Service is made up of individual professionals with basic human rights who are entitled to motivation, guidance, training, and education, as well as health and psychological support in order to attain the highest standards of professionalism and discipline expected of them.